Mtoto wa kwanza wa Ali Kiba anayeenda kwa jina la Samir ameonyesha maajabu, ameonyesha uwezo wake katika mziki. Hii ni namna ambayo anaweza kututhibitishia kwamba ama kutuaminisha kwamba tusiwe na wasiwasi. Yeye anaweza akasimama kama mrithi wa baba yake na kufanya maajabu yale ambayo usiyoyatarajia. Ni katika video ambayo imepostiwa na Ali Kiba mwenyewe kupitia Instagram page yake, akionyesha namna fulani hivyo walikuwa kwenye mazoezi ya dancing na huyo mtoto akaenda pale akaonyesha maajabu, kitu ambacho hatukuwahi kukiona before. Unajua, unafahamu familia ya Ali Kiba ama maisha ya Ali Kiba mbali na mziki yamekuwa ni maisha fulani vya uprivate fulani, na ndio maana hata watoto wake pia hatuwaoni mara kwa mara, labda itoke birthday ndio tunaona zile wishes, tunaenda kufuatilia kwenye page zao, lakini ni watoto ambao wamepoa sana, si kama wa Diamond Platnumz, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wasiwafuatilie ama kujua ni watu ambao wanapendelea vitu gani ama wana vipaji gani, tofauti na ambavyo watu tumeanza kumfahamu Tiffah tangu akiwa mdogo, kwamba tunajua kabisa kwamba Tiffah mziki uko damuni, Tiffah ana dance, Tiffah anaimba, Tiffah anapika, tofauti na watoto wa Ali Kiba. Ametaka kuwaepusha kabisa na mitandao. Lakini jambo lililofanyika kwa mtoto huyo ambaye kwenye Instagram anaenda kwa jina la Kiba Junior, lakini ana jina lake la utani ambalo wanafamilia na wengine wanamuita Unju. Ameonyesha maajabu ya kucheza katika video hiyo hapo inayoonekana ya madansa wake Ali Kiba wakijaribu kuchanganya miguu hapo na mwili na mambo mengine kama hayo, kuiboresha ama kupendezesha hiyo video kwa namna moja ama nyingine. Na ameonekana hapo Unju ama Samir King Kiba Junior, mtoto wa kwanza kabisa wa Ali Kiba, akiwa anacheza vizuri, ambapo alama nyingi sana ama maksi nyingi sana zimemwendea kwake. Wengi hapo walikuwa wanacheza, lakini wanasema watu jicho limeenda kwa Samir tu. Watu wanafanya video, yani wanairudia video kutaka kutazama, kuendelea kutazama, hawachoki kutazama kwa sababu Samir namna ambavyo anavyocheza vizuri bila kukosea na mambo mengine kama hayo. Unajua, ukishaishi na wasanii ama ukiwa unaishi na watu wanaofanya kitu fulani, hakika nawe kuna ule urithi fulani ambao utaupata. Kuna yule ambaye anarithi vitu kutokana na watu waliozaliwa nao, lakini kuna mwingine ambaye anaweza akakaa tu na mtu muda mrefu akajikuta naye pia anavirithi vitu vya yule mtu ambaye yuko naye muda mrefu mara kwa mara. Kwa mfano hapa Ali Kiba, mtoto wake huyu Samir, ndo tunaweza kuona kwamba ndiye mtoto ambaye atakayemrithi baba yake katika mziki. Kwanza ukiangalia ni familia ya mziki. Unapomtoa Ali Kiba, kuna Abdu Kiba pia ambaye ni mdogo wa Ali Kiba, naye anafanya mziki. Kwa hiyo imekuwa ni nyumba fulani ya mziki, kwa sababu hata katika mazingira hayo anayofanyia mazoezi unaona kabisa ni nyumbani. Kwa hiyo watoto pia ni lazima wadokoe dokoe. Nimeona wengine huku wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Wengine wanasema huku I say like a father like a son. Kwa unaona kabisa mwingine anasema Kiba Junior anacheza kama baba yake. Yaani namna miondoko lakini na madoido anayoyafanya, unaona kabisa ni mtu ambaye anafurahia kile ambacho anakifanya. Na usikute pengine sio kwenye dancing tu, bali pia ana idea ya mziki kwa ujumla, kwamba anaweza akawa hata ni mtunzi. Vingine hatuvijui sawa, kwa sababu kama nilivyokuambia awali ni watu ambao watoto wa Ali Kiba, yani Ali Kiba mwenyewe anajitahidi kuwatoa watoto wake mbali kabisa na mitandao, lakini huenda afu kizingatia ndo firstborn, huenda kuna vitu ambavyo vipo. Mara nyingi sana watu wanarithi vitu kutoka kwa wazazi wao na mambo mengine kama hayo. Labda tu wazazi waseme kwamba mimi sitaki ufanye kitu ambacho nakifanya mimi, kwa zile karama zile zenyewe zile ambavyo mtu anakuwa amezaliwa nazo, tofauti na ile elimu ya darasani. Unaona kumekuwa na hiyo hali sasa inapelekea mtoto sometimes awe na kipaji fulani hivi afu kinakuja kinafinywa ama kinakuwa kwa namna moja ama nyingine wazazi wanakuwa hawapendi yule mtoto aakti ama arithi ama aige vile ambavyo wazazi wanafanya. Lakini kama ukimwachia mtoto uhuru wa kufanya kile ambacho anakisikia, basi kinaweza kikamfikisha mbali na mambo mengine kama hayo. Sasa hiki kimeonekana kwa mtoto Ali Kiba na ni kitu ambacho kimefurahisha wengi sana, wengi sana.
Kucomment hapa namna ambavyo alivyofurahisha watu kupitia Instagram page yake Alikiba aliposti hiyo video clip. Lakini ukiachana na Samiri, kuna mtoto mwingine yuko juu ya gari. Clip inavyofika mwishoni kule wanamalizia kucheza, kuna yule mtoto yule, naenda sijui kwa jina la gani, sijui nimelisahau, ila linaanzia na herufi N, ni mtoto Abdu Kiba, naye pia anaonekana yupo juu ya gari lakini anacheza, na inaelekea kabisa alikuwa anarandana nao ama alikuwa hakosei, kwa sababu ile step ya mwisho wale kama walivyopiga saluti hivi na mtoto kule ameonekana amepiga saluti. Kwa hiyo ni watoto ambao wanaishi katika mazingira ya muziki, kwa hiyo ni lazima vitu vingine wavige, kama mazoezi wanafanya nyumbani, kama ni watu ambao wanashirikiana hata kutunga mashairi pale nyumbani. Kuna vitu vingi sana ambavyo, yani kuna uwezekano mkubwa sana wa watoto nao kuketch vitu. Kama unavyofahamu, watoto ni watu ambao wanashika vitu kwa haraka sana. Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comment uone namna ambavyo watu walivyofurahishwa na kumuona mtoto wa Alikiba kwa mara ya kwanza kabisa akicheza. Huyo hapa akasema hako kadogo kametisha. Mwingine akacomment akasema kwamba Anti Kiba Junior kaua. Mwingine akasema kwamba kimewaka kimewaka huku jamani. Mwingine akacomment akasema mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Mwingine akamtagi akasema pale Kiba Junior, alafu akaonyesha vi emoji vya kunyosha mikono kama amesalenda hivi, na maana amekubaliana na uwezo wa mtoto huyo kucheza. Huyo hapa akamtagi Kiba Junior, then akaandika hatari na vimoji vya fire. Emoji za fire hapa ndo zimetawala sana kwenye upande wa comment. Huyo hapa anasema Kiba Junior umeua baba. Mwingine akasema hako katoto keupe si Kiba au, anauliza, na ndio yeye jamani. Huyo hapa anasema dogo katisha, atumii nguvu kabisa. Mwingine akasema kucheza vizuri, kacheza vizuri sana. Mwingine anasema kwamba I'm here for Kiba Junior. Mwingine akasema toto ya King ni hatari kwa dance. Mwingine akacomment akasema Abdu Kiba tunamtoa kwa sababu anatumia nguvu nyingi bila mpangilio. Kituga dansa moja hatari sana, acha awe namba 2. Unju Kiba katisha kwa sababu kamzidi Abdu, pia hayupo kwenye hizi mambo muda mwingi tofauti. Na akaeka hapa hashtag ya ukonga Eid, sijui ni ina maana gani, lakini hapa najaribu kutoa max kwa wale dancers wote anaowafahamu, sababu pale yuko Kituga, yuko na Abdu Kiba. Anajaribu kusema kwamba Abdu Kiba tunamtoa kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana katika kucheza bila mpangilio, lakini Kituga kwa kuwa ni dancer moja mzuri sana awe namba 2, ambapo namba 1 aishikilie Kiba Junior. Ametisha, amemzidi Abdu kwa sababu ukizingatia yeye si mtu, yani hayupo kwenye hizi mambo. Kwa mara ya kwanza lazima tu utaona mtoto katisha. Mwingine aka comment akasema Kiba Junior hatari. Huyu hapa anasema aliyetisha ni Samiri Unju Kiba Junior. Mwingine aka comment akasema namuona Kiba Junior. Huyu hapa anasema Kiba Junior ni hatari. Huyu hapa anasema mtoto wa Kiba noma. Mwingine aka comment akasema like dad like son. Mwingine akasema mashallah Kiba Junior. Huyu hapa akasema Ndombolo Kings. Huyu hapa anasema Kiba Junior noma. Huyu hapa anasema dogo kajitahidi sana. Mwingine akasema ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Mwingine akasema Kiba katisha sana. Huyu anasema dogo kafunika wote. Huyu hapa akasema video ya promo kama hii ingetrendi sana humo mitandaoni kama na Kiba naye angekuwepo hapo, naye anacheza na wenzie, yani ingefana sana. Ila huwezi kumuona akifanya hivyo, sielewagi kwa nini. Nafikiri hapo ndipo Kiba anapokoseaga kwenye suala la promo ya nyimbo zake kulingana na wengine. Akaweka hashtag good music, alafu akawataga Alikiba, Abdu Kiba pamoja na Kituga. Mwingine akacomment akasema huyo Kiba Junior kavamia video. Lakini wengine wameomba kwamba huyu mtoto basi kwenye video asikosekane. Huyu hapa asema Unju asikosekane kwenye video Kiba Junior. Kwa hiyo wanashauri kwamba kwenye hiyo video iendapo ikitoka basi wakifanya shooting basi huyo mtoto naye aonekane akifanya haya mambo ya dancing kwa sababu amependezesha kisawasawa. Sijajua lakini kwa Alikiba kwa upande wake, kwa sababu yeye ndiye baba, yeye ndiye mzazi. Lakini pia sio yeye tu, huyu Samira na mama yake. Kwa hiyo ni swala la kukaa labda Alikiba pamoja na mzazi mwenzake kujadili namna ambavyo kama wataweza kumweka ama ni vipi, kwa sababu bado ni mtoto mdogo, hata kama ni mtoto wake na anajua, lakini kuna ile hali fulani hivi ya kumwepusha na haya mambo kabla hajafikia huko na mambo mengine kama hayo. Sasa huenda labda wao wenyewe hawapendi, sema ndio hivyo. Kwenye video ya promo hii ameonekana hapo Kiba Junior akicheza vizuri sana na watu wengi kupenda, na wengine Mbali zaidi kusema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa maana ya kwamba amerithi vitu vya babake. Wengine anasema anacheza kama baba yake Ali Kiba na mambo mengine kama hayo. Na kama nilivyokuambia awali, usikute si kucheza tu, bali hata vitu vingine pia anavifanya. Yani idea ya mziki kwa ujumla, usishangae kuona hata akaja kuwa mtunzi ama ni mtunzi tu hapo alipo anaandika mashairi. Huwezi kujua kwa sababu vya kurithi huwa vinazidi. Labda tu mzazi mwenyewe asitake mtoto afanye mambo ya mziki, lakini naamini kabisa kwamba atakuwa na spirit ya mziki. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia. Lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sita la ziada, Mary Joseph nikutakia.